Karibu Palm Village Apartments Mikocheni, Dar es Salaam. Hapa ndio utapata apartments nzuri za vyumba viwili, vitatu na vinne. Sehemu nzuri iliyozungukwa na bahari na mandhari nzuri ya jiji, bila kusahau shopping mall kwa chini. Na unapewa hadi miaka 2 ya kulipia kidogo kidogo kumalizia kulipa nyumba yako. Tembelea www.palmvillage.co.tz au 0659 800 800.
Ni mwendelezo wa habari za kimataifa kutokea nchini Guinea, ambapo kama unakumbuka siku chache zilizopita kiongozi wa kundi la kijeshi Mamady Doumbouya aliongoza kufanya mapinduzi ya kuiondoa serikali ya Guinea sambamba na kumuondoa rais wa nchi hiyo Alpha Conde aliyeapishwa kuwa rais wa nchi hiyo. Hatua ya Doumbouya kuapishwa kwa rais wa nchi hiyo inatokana na mapinduzi ya kijeshi yaliyofanyika Septemba 5 mwaka huu ya kumuondoa Rais Conde madarakani, huku kikosi hicho cha kijeshi kikitaja sababu mbalimbali za kupindua serikali hiyo. Miongoni mwa sababu ambazo zimetajwa ni juu ya kwamba kukithiri kwa rushwa, lakini kukanyagwa kwa katiba ya nchi hiyo. Hatua hiyo haikuishia hapo, kwani viongozi hao ama kikosi hicho cha kijeshi kiliweza kugomea hadi jumuiya ya Afrika Magharibi kwa maana ECOWAS juu ya kile walichokitaka kwamba pengine kikosi hicho cha kijeshi na nchi yenyewe ya Guinea irudi katika katiba yake sambamba na kutaka Rais Conde aachiwe. Sasa hii ni video ambapo aliyekuwa rais wa nchi hiyo kwa maana Alpha Conde ameonekana akizungumza kwa mara ya kwanza tangu lilipotokea tukio la kupinduliwa kwa serikali na kukamatwa kwake kwa maana ya Septemba 5 mwaka huu. Conde hiki hapa alichokisema, miongoni mwa vitu alivyovizungumzia ni juu ya swala zima la kuungwa mkono kwa Doumbouya, lakini na vitendo ambavyo vimetokea katika utawala wake, kwa maana zile sababu ambazo zimetajwa na ambaye ni rais wa sasa Mamady Doumbouya kwamba kukithiri kwa rushwa sambamba na kutaka uwepo wa katiba mpya. Hivi vyote Rais Conde kupitia video hii amevizungumzia na kusema kwamba binadamu anapita ila nchi itabakia. Hivi ndivyo Conde alivyoweza kuzungumza na kuonekana kwa mara ya kwanza. Naitwa Mika Ndaba, mwenzangu ni Edwin TZA.
Guinéennes, Guinéennes, chers compatriotes, nous savons les sacrifices que notre peuple a consentis. C'est par responsabilité nationale et sous-régionale que nous avons accepté. Ce n'est ni une capitulation, ni une reculade, mais la fidélité à ce qui était la Guinée hier, qu'elle est aujourd'hui, qu'elle sera demain. Je sais que beaucoup d'entre vous vont être mécontents, déçus, révoltés. Mais la Guinée qui a été la patrie du panafricanisme peut-être s'isoler d'une zone, non. Mon passé est là. Donc, c'est fort de cette responsabilité